Gani mwana Daily News Digital, ikiwa leo ni Novemba 2 na kuletea taarifa za mwendelezo wa usikilizwaji wa kesi ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Katika maelezo ya awali hapa mahakamani, inadaiwa Sabaya na wenzake hao walijipatia kitita cha milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Evarist Mroso, ikiwa ni kinyume na sheria, wakiwa wanamtishia kutoa taarifa zake za ukwepaji kodi. Sasa leo Novemba 2 mwaka huu ni siku nyingine ambayo ni mwendelezo wa usikilizwaji wa ushahidi wa shahidi namba 8 wa Jamhuri Johnson Kisaka, afisa wa TAKUKURU huyu, ambapo katika siku ya leo ni sehemu ya cross examination, maana katika siku ya Alhamisi iliyopita shahidi huyu alitoa maelezo yake, lakini pia akaiomba mahakama iweze kupokea vielelezo vyake, ambapo ni nyaraka mbalimbali ya fomu namba 28 na fomu namba 29 pamoja na flashi. Na baada ya pingamizi kutoka kwa mawakili wa utetezi kushindwa hapa mahakamani, na hakimu Patricia Kisinda akapokea vielelezo hivyo. Jana, katika siku ya jana Oktoba mosi, tukaweza kuona baadhi ya video ambazo zinaonekana katika CCTV ya CRDB tawi la kwa Mrombo, na tukajishuhudia vitu kadha wa kadha katika video hizo, zikiwa video zinaonyesha watu wawili katika benki wakiwa wameingia kupata huduma, lakini baadaye wakaonekana kuhesabu maburungutu ya pesa na kutoka. Sasa leo usikilizwaji wa shauri hili umehamia katika jengo jipya la kituo jumuishi cha utoaji wa haki katika mkoa huu wa Arusha. Kama unavyoona nyuma ni jengo jipya la utoaji wa haki ambapo kesi hii inakwenda kusikilizwa kwa mara ya kwanza katika chumba 242 kikiwa na milango mitatu. Mlango mmoja ukiwa unatokea nyuma ambapo watuhumiwa ni maalumu mlango wao huo ambapo watakuwa wanaingia kupitia mlango huo, lakini pia mlango mwingine ni kwa ajili ya hakimu anayesikiliza shauri hili, lakini pia mlango mwingine ni kwa ajili ya mawakili wote wa upande wa utetezi pamoja na wa upande wa jamhuri, pamoja na furniture nzuri za kukalia. Daily News Digital na kuonyesha jengo hili namna lilivyo kuwa zuri na namna ambavyo wakazi wa mkoa huu ambavyo wamelisubiri kwa hamu mpaka katika siku ya leo. Na siku ya leo shauri hili linakwenda kusikilizwa katika jengo hili kama nilivyokueleza hapo awali. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, angalia jengo hili lilivyo, lakini pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo na habari mbalimbali za michezo. Sisi ni SpotiLeo. Asante, endelea kuwa nasi.